Mmesikia mbiu, Yesu huokoa, utangazeni kote, Yesu huokoa. Tiini amri hiyo, nchini, baharini, enezeni.
Siku ya leo tunaangalia somo muhimu sana. Ufunguo ni kujisalimisha. Ufunguo ni kujisalimisha. Nitaelezea kidogo alafu ndipo tutaangalia haya mafungu ambayo yanatakiwa leo tuweze kuyapata. Jambo la kwanza ambalo nahitaji tulitazame kabla ya kuangalia somo hili kwa kina, ukiangalia Biblia yako vizuri, kuna mahala Yesu ameongea na wanafunzi wake akawaambia, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Wao hawakujaliwa kuzijua. Lakini mahala pengine anasema ninawapa funguo za ufalme. Sasa sina muda leo wa kuongelea vizuri funguo za ufalme, lakini moja ya funguo za ufalme ni hii ya leo. Funguo za ufalme, sio funguo ya ufalme. Tumeona tofauti yake? Kuna funguo za ufalme na funguo ya. Anasema sisi tumepewa funguo za ufalme, sio ya. Ina maana ziko nyingi, hizo funguo ziko nyingi. Moja wapo ya funguo muhimu sana ya kifalme ni kujisalimisha. Ni kujisalimisha. Wimbo ambao tumeuimba sasa hivi hapa, najua wenzetu ambao walikuwa, sijajua kama wakati ule tukianza wimbo wetu na wenzetu walikuwa wako online ili kuweza kusikia, lakini wimbo tumeuzoea sana, yote namtolea Yesu, yote namtolea, tena tunarudia yote kwa Yesu, yote kwa Yesu. Kuimba ni kitu kingine, lakini kuingiza kwenye vitendo ni habari ya pili. Tuko sawa sawa? Ndio sababu utagundua kwamba kuna ujuzi wa neno, lakini kuna uzoefu wa neno. Nikikuacha mahali niambie umeniacha, rudi. Nirudi. Yaani unaweza ukawa unalijua neno kielimu, academically, kitaaluma, na ukajua kudadavua neno vizuri kitaaluma. Yaani hata ukipewa kipindi ukisema hebu tufundishe kidogo, unafundisha mpaka mtu anasema huyu bwana amefundisha vizuri, lakini huna uzoefu wa nguvu ya neno katika maisha yako. Hapo tunaanza kuelewana sasa. Ni kitu kingine kuisifia mvua na kunyeshewa, ni vitu viwili tofauti. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeanza kuelewa sasa. Ndio sababu mnavyoona naongea hapa, kuna saa naongea kwa uchungu, kwa sababu mimi ni wahumu, naelewa. Sisi ni wazuri kitaaluma. Ha? Ni wazuri kubishana. Unaweza kukuta hata kwenye mjadala lesoni watu wanagombania picha. Hii picha ina maana gani? Mikono imeelekea juu. Hapa anaomba. Yaani tuko vizuri kabisa, lakini nasema hivi, we binafsi, we uliyeko hapa, una uzoefu binafsi wa neno. Tunapoongelea Roho Mtakatifu anaburudisha nafsi, unaweza ukasimama ukaniambia, Pastor, kuna wakati kweli nimeona burudiko ambalo ni matokeo ya Roho Mtakatifu. Tunaposema hili neno linafariji, unaweza ukasimama ukasema kwa kweli kuna wakati niliona katika uzoefu wa Ukristo wangu mwenyewe, nikaona kabisa kwamba hapa ni neno la Mungu linaniburudisha. Mungu atusaidie sana. Sitaki kugusa madhehebu ya watu kwa sababu mimi ni mchungaji wa wote. Lakini katika watu ambao wako vizuri kwenye theolojia, nikisema vizuri unanielewa, eh? Wa Roma. Wanasoma bwana. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Wanasoma. Na hata hivi ninavyosema wanasoma, najua kuna mwingine akisikia na wasifia roho inamuuma. Lakini ukweli uko hivi, wanasoma wale jamaa. Akisoma theolojia, anasoma theolojia kweli kweli.
Ndio maana mimi mwanatheolojia wa Kisabato nikikutana na mwanatheolojia wa Kikatoliki au wa Kiluteri, kuna vitu tunajadili, hatubishani. Tunaanza kuelewana sasa. Ila nikikutana na muumini wa Katoliki au Lutherani tutabishana mpaka kesho, maana hajui kile ambacho mchungaji wake anajua. Kwa hiyo wenyewe tukikutana kuna saa tunajadili sema hapo hatubishani. Na wao kuna sehemu kabisa naambia hapo na nyinyi mmechemsha. Mbona mnaniangalia vibaya? Nataka ujue kuwa na degree ya theolojia, kuwa na masters, kuwa na PhD ya theolojia haikufanyi uwe na uzoefu wa neno. Shule ni nyingine, lakini uzoefu ni kitu cha pili. Na hiki kinatokana na Roho Mtakatifu peke yake. Haleluya. Haleluya. Mara nyingi unaposikia neno likifundishwa, ni kushauri, fungua ubongo wako kupokea. Utapokea kweli kweli. Kuna siri kubwa kwenye kujisalimisha. Na tunaposema yote namtolea Yesu, najisalimisha kwake, kila kitu namtolea Yesu, ina maana ya kwamba ni kana kwamba maisha yangu, kama jana nilivyosema, ninamwachia yeye ayashikilie. Mnakumbuka ule mfano wa kamba? Ni kana kwamba nasema sasa Yesu, kila nitakachokifanya uwe unafanya wewe ndani yangu. Lakini kuna wakati unafika tunakuwa na woga wa kuachilia uhuru wetu katika mikono ya Yesu, kwa sababu kuna wakati tuna mashaka na kule anakotupeleka. Tuko sawa? Nakupa mfano. Mimi ni dereva, siamini dereva mwingine yeyote isipokuwa mimi kabisa. Ndio maana siku zote mimi nikiendeshwa na mtu silali. Unataka kuniambia kwa hiyo ukiendesha mwenyewe unalala? Sasa sikia nikwambie. Lakini kitu cha ajabu ni hiki. Nikiwa na familia ya kwangu, tupo kwenye gari, nikamwambia leo sijisikii kuendesha, nataka tuendeshwe na mtu mwingine. Mke wangu hataki. Anakwambia kama ni safari tuahirishe, upumzike, upate nguvu, kesho uendeshe. Sasa namuuliza una ugomvi gani? Anasema siamini dereva mwingine yote isipokuwa wewe. Wakati mimi siamini mwingine yote isipokuwa mimi mwenyewe. Rais Museveni kuna siku alihojiwa swali akaambiwa ni usafiri gani ambao unauchukia kuliko yote? Akasema ndege. Akaambiwa kwa nini unatumia ndege kila siku? Anasema ukipanda ndege maisha yako yapo mikononi mwa rubani. Na ni kweli. Rubani akiamua mtue kwenye maji mtatua. Anasikiliza nikwambie. Wewe kama umefungamana na Kristo, ifikie kiwango Kristo anapokuendesha kwenda kwenye barabara ambayo macho yako ya kibinadamu yana mashaka nayo, unakubali kuyafunga macho ya kibinadamu, unaachilia macho ya kiroho ya Yesu pekee ndiyo yafanye kazi, maana ya kwako hayaoni vizuri. Haleluya. Na hii inatokea pale ambapo wewe umeomba kitu na unashangaa Mungu anakupeleka kwenye njia ambayo hukumuomba akupeleke. Na hiki ninachokiongea si kana kwamba nawafundisha ninyi, nawaambia kitu ambacho hata mimi kimenipata. Nimemwomba Mungu anipeleke huku, nashangaa majibu yanakuja na nipeleka sehemu nyingine. Au kuna sana kuambia Mbaga, niko na wewe wakati wote, na niko na wewe, lakini kule tunakoenda nakutana na magumu. Kwa hiyo kuna saa inabidi niangalie, nimuulize mara mbili mbili, upo au umeondoka? Kama maisha ya waumini yangelitawaliwa na Roho Mtakatifu kwa 100%, tungeliepuka makosa mengi tunayoyafanya katika maisha, iwe ni ya kiuchumi, iwe ni ya kiroho, iwe ni ya kimahusiano. Lakini kwa sababu kuna saa tunatilia mashaka uongozi wa Roho Mtakatifu au hatujajua namna ya kumruhusu atawale, Tunajikuta wakati ambapo inatakiwa yeye ndiye afanye muongozo, sisi ndio tunaomshauri cha kufanya. Habari ya jioni. Ni sawa na binti au mvulana anayeomba kupata mchumba, lakini anapoomba hekima Mungu ya kumuongoza hafumbi macho, anaachia vidole vingine. Nikiwa na maana ya kwamba Mungu nipe John huyu huyu, Luka, Asha huyu huyu baba. Badala ya kusema sasa mwenye kutoa hekima ni wewe, nipe hekima ya kutambua. Ngoja niongee nafanya biashara kidogo. Mara kadhaa kwenye biashara zetu tumeingia hasara kwa sababu tulitegemea akili zetu na sio mwongozo wa Roho Mtakatifu. Sikia hii kidogo. Wale ambao mnapenda kusoma sana historia ya kanisa hili, kuna mfanyabiashara mmoja Afrika Kusini, ni kati ya Waadventista wa awali katika miaka 1800 nao alikuwa ni mchimba madini ya dhahabu. Alikuwa na migodi mikubwa sana kule Afrika Kusini, mikubwa kabisa. Na ni mfanyabiashara kati ya wafanyabiashara ambao walikuwa wanaunga mkono kanisa duniani. Nikisema duniani unanielewa. Kwa hali na mali, jamaa alikuwa tajiri kweli kweli. Siku moja Ellen White akiwa yuko kule Marekani akapata maono juu ya hasara ya dhahabu ya kibiashara ambayo inakwenda kumpata huyu bwana. Mungu akampa ile picha yote na hasara atakayoingia. Akaandika barua. Wakati huo hatuna simu kama hizi, kwa inabidi barua iandikwe, itumie muda mrefu. Akaandika barua akimuonya yule bwana ya kwamba kuna matukio yatakuja, usije ukafanya ABCD kwa sababu itakuingiza hasara kabisa. Mungu amenionyesha. Akatuma ile barua ikafika Afrika Kusini. Ilipoingia kwenye ofisi ya huyu jamaa mfanyabiashara, akaiweka kwenye faili lake kwamba ataisoma baadaye. Hakusoma ile barua. Amekuja kuisoma hii barua kama sijakosea takriban miaka 5 au zaidi baadaye. Wakati huo amefilisika na kampuni ameuza. Ndipo anakuta ina ujumbe kuhusu kufilisika kwake, ambapo kama angeliisoma mapema na kuchukua hatua huenda asingelifilisika. Na kushauri uangalie masomo ambayo nimeshafundisha sasa hivi kwenye mtandao ya kama sio siku 3 4 hivi, sikumbuki vizuri, lakini nafikiri 3 4 mfululizo ya nguvu ya umiliki, nikielezea namna Mungu alivyotuumba ili tuweze kumiliki. Mungu hajatuleta duniani ili tuishi maisha ya umaskini. Naongea na watu na binadamu. Hajatuleta hivyo. Dhana ya kwamba Mungu anafurahi tuteseke sio ya kwake, ni dhana ya dunia hii. Sasa unajiuliza, nitafikiaje mafanikio ambayo Mungu amekubali niweze kuyafikia? Jisalimishe kwake ili uwe chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu. Yeye ndiye akuongoze katika njia sahihi. Watu wengi walidhani kwamba Roho Mtakatifu anaishia tu kwenye habari ya kutubadilisha tabia na nguvu ya maisha kila siku tuweze kuwa watu wazuri, tabia nzuri. Wanadhani anaishia hapo. Lakini hata mimi nilikuwa nafikiri kama wewe. Baadaye nilipoangalia vizuri kazi ya Roho Mtakatifu maishani, niligundua anahusika mpaka kwenye maendeleo yetu ya kiuchumi. Yaani kuna saa atakwambia hapa usifanye biashara na huyu mtu kwa sababu utaingia hasara. Na kuna saa ataongea nawe katika lugha ambayo akili yako haiwezi kuelewa, lakini roho yako inapata picha. Unasema maana yake ni nini? Iko hivi. Kuna saa unajisikia kufanya kitu fulani, iwe ni biashara, iwe ni chuo, iwe vyovyote vile unavyotaka kufanya. Lakini unaposonga mbele ili kutenda kile kitu, iwe ni cha kiuchumi, iwe chochote kile unachofikiria, lakini kinahusu maendeleo yako binafsi, kuna wakati unajisikia kama vile kuna kitu kinakukataza lakini hujui sababu. Maana yake ni nini? Roho Mtakatifu analeta taarifa kwa roho yako. Roho yako imepokea taarifa, lakini akili yako imeshindwa kufasiri. Kama umenielewa nipungie mkono. Kama bado sema rudia. Nirudie. Akili ni ya kibinadamu, roho ni ya kimungu. Biblia inasema na roho wa Mungu hushuhudia na roho zetu ya kwamba sisi ni wana wa Mungu. Hasemi na roho wa Mungu hushuhudia na akili zetu. Akili inakwambia wewe ni mtoto baba fulani. Si unafahamu baba yako wewe? Mama yako alivyokuambia.
Ndio ukweli. Usimbishie mama. Sasa akili inamtambua yule, lakini roho inakuambia yule ni baba wa mwilini, ila baba wa rohoni yuko mbinguni. Haleluya. Sasa kwa kuwa baba wa rohoni anakupenda kwa kiwango ambacho hakiwezi kutamkika kwa lugha ya kibinadamu. Kuna sana kuona unakwenda kulima mahali na anajua utaumia kwenye kilimo hicho, lakini baba wa rohoni anatuma ujumbe kupitia Roho Mtakatifu. Haleluya. Anakuja kuambia kwamba japokuwa eneo hilo ni zuri katika macho ya mwilini, tuko sawa sawa, lakini sio zuri katika macho ya rohoni. Unakwenda kuharibu hapo, na unajikuta kila unapojisukuma kufanya ile biashara unasikia kama, lakini mbona naona kama roho inakataa. Si tunasemaga hivyo eh? Lakini ukiuliza kwa nini roho inakataa, unasema hata mimi sielewi. Huelewi kwa sababu ujumbe ulivyokuja ulikuja kutoka kwa Roho wa Mungu kuingia kwa roho yako. Akili yako haiwezi kufasiri mambo ya rohoni, maana akili ni ya mwilini, lakini wewe ni mtu wa rohoni. Haleluya. Kwa hiyo kuna saa nyingine hata haina sababu. Yaani ukitaka utafuta sababu, huwezi kuelewa sababu. Hata hapa kwenye mkutano huu kuna mtu kesho atakuja, ukimuuliza ni kwa nini jana hukuja kwenye semina, atakwambia nilipotoka nilijaribu kujisukuma niende, nikasikia roho imefanya nini? Imegoma. Kwa hiyo nikaamua kubaki. Kumbe ilikuwa ni roho ya shetani imeleta ujumbe kwa roho yake. Kwa kuwa roho ya shetani imejua kitakachofundishwa kitamsaidia huyu. Ndio sababu hata sisi wahubiri tulioko hapa, nimekaa hapa wazee wa kanisa na wengine wainjilisti mkoko. Iko hivi. Unapoandaa somo kwa ajili ya kuhubiri, wakati unapoandaa ile somo lako lile, kabla hujaandika title, omba. Kitabu cha Wajumbe wa Kristo kinasema malaika wa shetani huja kuchungulia masomo wanaoandaa watumishi wa Mungu. Hana adabu shetani kabisa. Anachungulia mpaka visivyomhusu. Anasema naye anapokuja kuchungulia akiyajua, anaanza kuliangalia kanisa zima. Ndipo anajua kwamba ujumbe huu ukienda kama ulivyo utamsaidia mtu fulani. Anasema baada ya hapo husababisha mtu huyo asije akafikiwa na neno. Na kama akiwa jeuri sana akija kanisani huyo mtu akalisikia, akaja mpaka kanisani akakaa, wakati neno linaanza tu anashikwa na usingizi. Neno likiisha tu anaamka. Utafikiri amemwagiwa maji. Unamuuliza, bwana kulikoni? Yaani mchungaji tu anasema tusimame tuombe. Hapo hapo ndio usingizi unakata. Jua hilo neno lilikuwa la kwake, kwa hiyo anazuiliwa. Sasa kama roho yako iko sawa sawa, naposema sawa sawa namaanisha kama roho yako imetakata. Kumbuka hapa siongelei utakaso wa matendo mazuri, ninaongelea utakaso unaoletwa na Roho Mtakatifu kwa damu ya Yesu, kuondoa vizuizi vya kusikia. Tuko sawa sawa hapo eh? Roho wa Mungu atakupa tahadhari mapema ya kwamba somo la leo litakuinua kutoka hatua moja hadi nyingine. Utajikuta automatic kabla mchungaji hajasimama, kabla mzee wa kanisa hajahubiri, kabla mwinjilisti hajasema, ukiwa umekaa unasikia kuna msukumo unakuja ndani yako wa maombi kuliombea somo. Ukisikia Mungu anakusukuma kuombea somo, sio kwa ajili ya mhubiri, ni kwa ajili yako wewe, ili kizuizi kiondoke, usikie likusaidie kiroho. Haleluya. Sikia andiko hili, Warumi 12 fungu la kwanza. Itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu, ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana. Haleluya. Itoeni nini? Miili yenu. Mwanzoni nilisema hivi, kumzungumzia Roho Mtakatifu, kuwa na ujuzi kuhusu nguvu hii maalum ya Mungu, kuwa na ujuzi juu ya Roho Mtakatifu na kazi anayofanya maishani ni kitu kingine kabisa kabisa, na uzoefu wa kumpata akibadilisha maisha ni kitu cha pili. Sasa sikia hapa, anaposema itoeni miili yenu iwe dhabihu, ni kana kwamba anasema toa mwili wako wewe utawaliwe na Roho Mtakatifu na sio wewe.
Kama ukiweza kumwachia Roho Mtakatifu autawale mwili wako, hapo ndipo umeingia kwenye ibada yenye maana. Haleluya, haleluya. Hii ngoja niiseme na lengo, na Roho Mtakatifu anajua lengo langu la kusema hii ni ili kukufundisha uweze kuelewa. Kufunga ni tendo ambalo tumelizoea sana na linafundishwa na dini zote. Lakini inapokuja kwenye Ukristo, madhumuni ya kufunga ni tofauti na madhumuni ya dini nyingine kwenye kufunga. Mfano, dini nyingine zinapoongelea kufunga zinaongelea kupata thawabu. Tuko sawa sawa? Lakini kwa bahati mbaya sana, baadhi ya Wakristo kwa sababu ya mwingiliano wa dini hizi mbili, nimesema dini ngapi? Mbili, ambazo ziko katikati yetu na zime influence, zimeleta mvuto wake katika dini ya Ukristo, tumejikuta kuna saa tunafikiri kama wao. Dini gani? Dini ya kwanza, dini ya Kiyahudi. Wayahudi walikuwa wanafunga ili waweze kupata thawabu. Ndio maana yule Farisayo anamwambia, anapoomba anasema, mimi nafunga mara ngapi kwa wiki? Ehe. Ukija katika Uislamu ni hivyo hivyo. Waislamu wanafunga kwa ajili ya thawabu. Mfungo wa Kiislamu na thawabu zake, ndio maana una masharti yake. Lakini ukija katika mfungo wa Kikristo ni tofauti. Lengo la kufunga ambao Mungu amekusudia ni nini? Ezra ametaja, kama sio Nehemia, anasema nasi tukafunga ili kujinyenyekeza. Tuko sawa? Kwa hiyo kumbe lengo la kufunga mimi Mkristo ni kuambia mwili wangu, kuiambia nafsi yangu, kiburi cha chakula kisinitawale. Tuko sawa? Nahitaji mwili wangu ukae mkao wa kumsikiliza Mungu kuliko kuwazia chakula. Lakini jambo la pili liko hivi. Wataalamu wa saikolojia ambao wanafanya tafiti za ubongo wamegundua hili. Mtu anapokuwa katika hali ya mfungo ni kana kwamba mwili wake unajitengeneza upya. Aha. Yaani kama vile hata mtu mwenye kansa, kuna wengine wamejaribu kuwatibu wagonjwa wa kansa kwa mfungo wa muda mrefu, wanakunywa maji, wakaanza kutafiti ni kwa nini mgonjwa amepona, wakagundua kwamba mwili unajirudisha kwenye hali yake ya kawaida, ile ya asili. Watu wa kompyuta wote hapa wanajua kuna kitu kinaitwa kureboot kompyuta yako. Simu inajirestart. Tuko sawa? Kwa hiyo unapofunga mwili wako ni kana kwamba unarudishwa katika hali yake ya awali. Nisikilize hapa. Kuna tofauti kati ya ubongo na akili. Naongea na watu au na binadamu. Nimeongeza spidi, nipunguze kidogo. Tunaelewana? Nilishawapa ruhusa. Mimi hapa sikuja kuhubiri, nimekuja kufundisha. Nikikuacha mahali sema mchungaji rudi, umeniacha. Nimesema kuna tofauti kati ya nini? Yaani sio wote wenye ubongo wana akili. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa sasa. Yaani ubongo ni sehemu ambapo akili inafanyia kazi. Tumeelewana? Nikuulize swali. Wote wenye simu janja hapa nyosheni mikono, wenye smartphone. Nyosha tu mkono. Sitakuomba simu yako. Aya, shusha. Wangapi mnatumia WhatsApp? Mnatumia WhatsApp. Asante. Umewahi kuiona WhatsApp kwenye maisha yako? Si unaiona tu kwenye screen eh? Ile tunaita ni soft. Tuko sawa sawa eh? Sasa ile ndiyo akili. Tuko sawa? Sasa ile simu yako ndiyo ubongo. Tunaweza kuelewana sasa eh? Kwa hiyo kama simu yako ni nzito, WhatsApp haitafanya kazi vizuri. Kwa hiyo tatizo sio WhatsApp, tatizo ni simu. Tuko sawa sasa eh?
Kwa hiyo kuna wakati tatizo ni ubongo wako, tatizo sio akili. Akili ndio zikija zinakutana na ubongo ulioharibika sasa. Sasa unapofunga ubongo wako unaurudisha katika hali fulani nzuri. Sasa anaposema itoeni miili yenu iwe dhabihu, mimi ninapofunga sifungi ili nipate thawabu. Hapana. Ninafunga ili kutoa matakataka yaliyoko ndani yangu ili Roho wa Mungu aweze kunitumia vizuri. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukasema mchungaji, sasa mbona kuna saa ninafunga kwa sababu nina kitu kiko mbele yangu, labda nina kazi na kwenda kufanya, na biashara na kwenda kufanya, na safari, nataka nifunge ili Mungu aweze kunisaidia. Unakosea. Sio ili Mungu aweze kukusaidia, hapana. Mungu alishakusaidia hata kabla hujazaliwa. Unafunga ili mwili wako uweze kupokea taarifa na mwongozo wa kimungu. Kwa sababu unavyoendelea kula, sehemu za akili za ubongo wako zimeathiriwa na vitu unavyokula kila siku: sukari, soda, wanga, kazi, ubize. Kuna matakataka mengi yamejaa. Kwa kila wakati Mungu anapoleta software, tumeelewana hapo sasa eh? Kile kitu ambacho kinataka, anapokuletea WhatsApp ya kisasa, wewe mwili wako bado uko kwenye version ya zamani, huja update. Kwa inabidi unapoingia kwenye mfungo, mfungo ni kitu muhimu sana kama ukijua kazi zake. Haleluya. Juzi nilikuwa naongea na ndugu zangu hapa. Mimi huwa sifungi kwa sheria. Nikisema kwa sheria unanielewa eh? Yaani sifungi kwa matangazo. Mpaka hapo umenielewa sasa. Au vijana wangu wanajua kabisa. Mimi kwenye kufunga kwa matangazo hapana. Nafunga kwa hiari, nafunga kwa kuongozwa. Yaani na maana Roho wa Mungu aniambie kuna haja ya kufunga, sio mimi nione kuna haja ya kufunga. Sasa juzi ndio hii nilikuwa nasema kwamba nataka kuisema sio kwa lengo linginelo, natamani kufundishia. Juzi, tangu juzi tarehe tulipoanza maombi haya siku 10, nilijikuta mwili wangu automatic ukaingia kwenye staili ya kufunga bila mimi kutarajia. Hata nilikuwa naongea nao nikamwambia kuna kitu kimenipata nimeshindwa kuelewa. Najikuta nakula mara moja, lakini sijisikii kuishiwa nguvu, najisikia niko sawa sawa. Nikadhani ni hali ya kawaida ya mwili. Ikajitokeza siku ya pili. Siku ya pili vile vile. Nikawaambia wakati tunaongea wenyewe kwenye gari, nikamwambia hapana, hii ni message ya Mungu, kuna mfungo ananiongoza na mimi nitautii mpaka atakaponikatisha. Haleluya. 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 Nikaja kugundua leo ndipo nimekuja kupata jawabu wakati nipo kwenye maombi ya mchana mwenyewe. Wakati naomba, naomba, naomba kuhusiana na masomo haya. Masomo usione tunakuja, inabidi kuomba sana kwa kuwa shetani anajua yanasaidia watu. Kwa hiyo anaweza asikublock wewe akaniblock mimi. Tunaelewana eh? Kwa wakati kwenye maombi naombea somo la leo, namwambia Mungu nitumie, ninaomba, ninaomba. Baadaye nikasikia Roho Mtakatifu akiniambia ndio sababu siku za maombi zilipoanza nilikuingiza kwenye kufunga bila kutaka, nilihitaji kuclear ubongo wako. Haleluya. Haleluya. Hata mchungaji Ndatulu wakati utakula, nikamwambia bado nitakwambia. Basi akaniuliza sasa mbona, nikamwambia subiri, sioni kama nitakula hivi. Sikutaka kumwambia direct, lakini kumbe Mungu alikuwa kwenye operation ya kunisaidia ubongo ili uweze kubeba kile anachokitaka yeye. Haleluya. Tunaanza kuelewana sasa. Itoeni miili yenu iwe kitu gani? Dhabihu. Anasema hii ndiyo ibada yenu yenye maana. Naomba Roho Mtakatifu atusaidie kufasiri hii sentence kwa kuwa ni kubwa kuliko tunaweza kuitafakari. Yaani ifikie kiwango hata kukaa kwako iwe kwa ajili ya Yesu Kristo. Haleluya. Mwalimu wangu aliyenisaidia kuniongoza kwa Yesu, unaweza ukatazama ukasema unamaanisha nini? Mimi nilikuwa sijampokea Yesu mpaka nilipoenda Bugema.
Ha? Kuzaliwa kwenye dini sio kumpokea Yesu kabisa. Mimi ni mzawa wa dini hii, nimezaliwa humu. Wazazi wangu walipokea imani hii, baba akiwa ametokea Uluteri, mama akiwa ametokea Uislamu.